Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Tafasiri halisi ya kifo ni kuhama kutoka mji mwingine kwenda mji mwingine. Ulikuwa unakaa Kigilagila Jetirumo, sasa umehamia Madale. Ni wewe yule yule. Ulikuwa unakaa Bonyokwa, sasa uko Manzese kwa Tumbo. Ulikuwa unakaa Manzese uwanja wa Fisi, sasa umehamia Manzese kwa Bonge. Ni huyo huyo amehamia mbinguni, lakini yeye yule yule hajapotea. Na wale wanaodumu katika imani watamuona tena. Kwa hiyo there is nothing, hakuna haja ya kulia, hakuna haja ya kuomboleza, ila tu kunakuwa na family enticement. Kutokujua tafasiri ya kifo kunasumbua sana kwa Kristo. Do the best for the people when they are still alive, because anything that is done to a dead person is meaningless. Tujifunze ku appreciate watu wakiwa hai. Mtu akifanya vizuri mwambieni well done. Ndio maana unaniona mimi huwa nawaambia watu well done. Maisha ni kwamba mtu akifanya jambo zuri apongezwe na watu wengine wasikie, kwa sababu pongezi zozote anazopewa aliyekufa hapewi yeye. Haya yote utakayoyasema, you are wasting your time, unafurahisha maini yako. Mwambie akiwa hai. Mtu akifanya vizuri mwambie umefanya vizuri, unapendeza, kazi yako nzuri, unaimba vizuri, una adabu, hali yako ya kisiasa ni nzuri, na mshike mkono mwambie well done. Siku atakapokufa, hotuba zote hizo ndefu, alikuwa mpenda watu, ana ushirikiano, hana makuu, hazina maana, kwa sababu yeye hazisikii. Kwa hiyo nawatia moyo.